Kijamii na kiroho. Kwa huyo mtu anatafsirika kuwa na afya kama atakuwa mbali na ana hali nzuri, lakini yuko mbali na magonjwa kimwili, kiakili, kijamii na kiroho. Lakini afya ni hali ya kuwa na utimamu wa mwili, akili, roho kwa uendelevu. Ni kuwa na afya ni kuwa na kinga mwili dhidi ya changamoto za kiafya. Kinga mwili zipo kuzuia magonjwa yasiingie ndani ya mwili wako. Ni kutunza afya tena, ni kutunza uzima ulionao usishambuliwe na magonjwa kwa mtindo wa maisha kama vyakula na mazoezi. Kwa mtu mwenye afya anatunza pia mwili wake, na hii afya inaweza ikafikiwa kabisa kitabibu, yani kwa mambo haya tu ya kawaida ya kimwili, afya ya mwili inaweza ikaifikiwa. Lakini hii kitabibu kabisa inafahamika na inatakiwa kuwa hivyo, na hitaji linalofikiwa kibinadamu kabisa. Kama ni hivyo, je, hufikiri kuwa kuna namna Mungu anawaza kuhusiana na afya zetu kiroho, kimwili na kiakili? Kwa kama hili jambo la kuwa na afya linaweza likafikiwa katika namna ya kimwili, basi kabisa tunapaswa kujua kuwa kumbe kuna namna pia ambayo Mungu anawaza kwa ajili ya kwetu kuhusu afya zetu na maisha yetu na uzima wetu. Hufikiri kuna namna ya kuwa Mungu anawaza kuhusu afya yako sasa. Lakini baada ya kushuhudia hali za magonjwa kwa wapendwa wake, mwandishi alijihoji kama Mungu amekusudia watu wawe na aina fulani, wawe aina fulani ya chakula na wawe na mtindo fulani wa maisha ili wawe na afya njema. Sasa mwandishi alikutana na hali ambayo anasema wapendwa wake walipatwa magonjwa. Baada ya kupatwa magonjwa, na yeye mwenyewe wakati mwingine amepitia kwenye hali ya magonjwa, akaanza kufikiri na kupata imani kwa nguvu, kutafuta mapenzi ya Mungu, kujua mawazo ya Mungu kuhusu afya na uponyaji katika maisha yake. Na kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:8 anasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima ya sasa na ule utakaokuja baadaye au utakaokuwepo hapo baadaye. Kwa naona huu utauwa. Anasema baada ya kutafiti na kusikia shuhuda za watu kadhaa wa Mungu, alifikia kujua iko namna Mungu anawaza juu ya afya yake na upo mpango wa Mungu kuhusiana na afya yake, yangu na yako. Kwa mwandishi akajua, akatafakari, akasikia shuhuda za watu wengine ambao Mungu amewatendea katika eneo la afya na kusikiliza na kutafiti yeye binafsi, ndipo akagundua kuna namna.